Franco Martin tayari Zoran Mladenovic Maki, huyu ni kocha ambaye ni raia wa Serbia, lakini pia bila shaka na nasaba na Ureno. Tayari wameshamtangaza kupitia mitandao ya kijamii na ana CV yake ni kubwa kwa kiasi fulani, huku akiwa ni mwenyeji wa soka la bara la Afrika, kwa sababu alishawahi kufanya kazi nchini Angola, lakini pia ameshawahi kufanya kazi nchini Algeria katika klabu ya CR Belouizdad, lakini pia alikadhalika nchini Morocco Wydad Casablanca alishawahi kupita. Alishawahi kupita pia nchini Sudan klabu ya Al Hilal. Mnao ni kocha mzoefu na soka la Afrika. Pengine kulingana na CV yake unatazama vipi, ama kwamba tuseme tusubiri mpaka aanze kazi ndipo tupate kujua uzuri na ubaya wake?
Patrick Aussems alikuja hapa, CV yake haikuwa kubwa sana kwa ukanda wa Afrika, hata Ulaya yenyewe haikuwa imeshiba. Kwa elimu alikuwa na elimu juu, kuna ile CV wasifu ambako umepita, umefanya nini, umefanya nini, haikuwa imeshiba. Lakini pia waliokuja baadaye alikuwa ni Van Broek, tulikuwa tunajua tu alikuwa ni sehemu ya benchi la ufundi la Kameruni kama kocha msaidizi aliyechukua
Sven van der Broek, AFCON Ndio.
AFCON. Lakini pia wamekuja kina Didier Gomes hapa, wapo Afrika lakini hawajafikia ile kilele cha mafanikio sana. Kwa hiyo kwa hii hapo makocha karibia watatu ambao wamepita Simba, ni Simba ambao imetengeneza thamani yao kuwa kubwa na CV yao kuwa kubwa zaidi, hasa kuifikisha hatua za mbali kwenye hii michuano mikubwa, kombe la shirikisho la Afrika pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika. Huyu kocha amekuja, unaona CV yake imeshiba. Kitu cha ziada kwake ni kwamba anaijua vizuri soka la Afrika, na moja ya soka la Afrika sehemu ambako limeshikwa zaidi ni ukanda wa kaskazini zinakotoka El Hilal, MC Alger huko, nasemea Algeria, Morocco huku pamoja na timu kadhaa ambazo zinatoka upande huo na magharibi kidogo. Ndio unaona kuna ushindani mkubwa, hata mchezaji kumtoa eneo hilo akiwa bado na mkataba kumleta ukanda wa CECAFA ni ngumu kweli kweli. Mara nyingi huwa tunachukua kwa kama free agent. Kwa hiyo quality yao ni ya juu. Kwa hiyo kwa kuwa na kocha aina ambaye anajua mazingira ya kule, kwa binafsi naona kuna kitu ambacho atakisaidia timu kwa namna ambavyo Simba ilipofikia. Kwa Simba kwenye hii hatua ya robo finali imeshakuwa kama kawaida kwao kwenda mara tatu, kuna shabaha fulani ambayo inatakiwa wailenge. Sasa unaleta kocha wa daraja gani? Experience yake ikoje? Mara ngapi huwa anapenda wachezaji wa madaraja gani ambao wanawatumia kufikia hiyo level? Kwa CV inajieleza, ingawa mafanikio yake makubwa George nimeona hapa kayapata akiwa Croatia, akiwa na klabu ya nimeona hapo Zagreb, Dinamo wa Zagreb ya Croatia. Naona kuna alichukua makombe manne ya ligi pamoja na Croatia Cup, ndio amepata makombe sana hapo. Kwa experience Afrika anayo. Una wakati mwingine mwalimu tunamwangalia sana kwenye field, sio tu kuangalia kwenye CV. Akija kwenye field mazingira tofauti na anapokuwa sawa, Afrika inaweza kuwa ni moja, lakini hali ya hewa ni tofauti, wachezaji madaraja ni tofauti, kila kitu inakuwa tofauti. Sasa anaanza kuadapt mwenyewe mazingira, alafu sasa ndio aimplement ambacho anataka kifanya kwenye vichwa vya wachezaji ambao atawakuta na ambao atawahitaji kufanya nao kazi. Sasa baada ya hapo ndio tutaanza kucount sasa kwenye mechi. Kuna vitu ambavyo wameviongeza cha tofauti au kutokuwa tofauti, lakini kwa daraja lake ni kocha mkubwa kwa kiwango kikubwa tu kwa level ambayo yuko nayo, no doubt, maana CV zinajieleza.
Ukiangalia orodha ya makocha ambayo waliopita Simba wakitokea Serbia hapa, na jaribu kuangalia, kuna Milovan Cirkovic ambaye huyu alifundisha Simba kwa vipindi viwili mwaka 2009 na mwaka 2012. Mwaka 2009 kwa mara ya kwanza alipokuja kuinoa Simba hakutoa taji lolote, lakini pia msimu wake kwa mara ya pili alipokuja 2012 alitoa taji la ligi kuu 2011 2012. Lakini pia Zdravko Logarusic, Loga unamkumbuka?
Yes.
Yeye aliinoa Simba 2013 2014, lakini hakutoa taji. Logarusic yeye, yes, Hakuipa ubingwa Simba, lakini katika zile mechi za mtani jembe kama nakumbuka 2013 aliwafunga Yanga mabao 3-1. Lakini pia Goran Kopunovic kama namkumbuka vizuri, yeye alikuja 2014 2015. Sawa eh? Huyu alikuja kuchukua nafasi ya Patrick Pili ambaye alitimuliwa kutokana na mwenendo usioridhisha wa Simba kwa msimu huo na hakuweza kutoa taji la ligi kuu. Aliongoza Simba kuchukua taji la ligi kuu la Mapinduzi. Nakumbuka alimfunga Mtibwa huu mwaka.
Na hiyo orodha ulioitaja George,
Hawa ni makocha kutoka Serbia, sawa sawa na jinsi kocha huyu ambaye wamemtangaza jana usiku, Zoran Milojevic Maki. Maana tunajaribu kuangalia makocha kutoka Serbia, ama pengine kuna kitu cha ziada wamekileta kwa historia, japokuwa hatuwezi kuhukumu historia iliyopita kwa kocha huyu kwa sababu amekuja mambo yake, lakini pia tukijaribu kuangalia hata upande wa pili kwa Yanga kulikuwa na Dusan Kondic, kulikuwa na Sredojevic Milutin Micho. Ukiangalia Simba kiu yao kubwa ni kufika nusu fainali ya michuano ya Afrika. Katika uzito huo, historia ya makocha kutoka Ulaya Mashariki hususan nchini Serbia, unafikiri kocha Maregesi, kwa experience yako tu, tukijaribu kuangalia historia na labda pengine tukijaribu kufanya utabiri wa kocha huyu aliyemtangaza, anaweza kukata ule utepe wa Simba kufika nusu fainali?
mimi sio mzuri sana kaa kwenye historia, mimi napenda sana kuangalia uhalisia. Umemtaja Milovan hapo eh?
Yes.
Makocha waliofanikiwa ni Milovan. Na kwa nini Milovan alifanikiwa? Alikuwa na wachezaji wa daraja la juu kina
Kufanikiwa ni kuipa Simba ligi kuu, taji la ligi kuu tu, ambao taji la ligi kuu Simba washawahi kushinda akiwa na Sven van der Broek, Patrick Aussems na makocha kadha wa kadha ambao walishawahi kupita wa hapa nyumbani.
yes, alikuwa
Swala kubwa ni katika swala la michuano ya kimataifa, ataweza kutoboa kufanya Simba atoboe hadi nusu finali?
waliwezeshwa wakati huo, walikuwa na timu strong, mahitaji yake walikidhi.
Okay, kumbe inawezekana Simba kama Simba shida isije kuwa kocha, pengine shida inaweza ikawa ni shida iko nyingine zaidi ya matatizo ya walimu.
Kwa miaka ya nyuma ambayo umeitaja George, hasa hao makocha ambao umewaorodhesha, kocha ambaye alifanikiwa ni Milovan kwenye hilo taji lingine hilo.
Taji la ligi kuu.
Angalau kidogo alikuwa na wachezaji, angalau unaweza kucount wachezaji mpaka 8, unasema hao wanafanya kazi kweli na madaraja yao tofauti, wanaamua matokeo yote. Kina Emmanuel Okwi wakati ule. Lakini makocha wengine hawa unaona vikosi ndio wachezaji ndio kina Ndemla, kina Luciani, yani kuna walimu ambao walipita wakati mgumu sana. Kwa hiyo ni ngumu sana hata pia kuwafanyia judgment wakati ile cream ya wachezaji alionao, aina ya wachezaji walionao, unasema ni wakati mgumu ambao unaopitia. Unaendaje kwenye michuano ya kimataifa au wachezaji ulionao ni standard yao ni ipi yani? Kwa hiyo orodha kwangu mimi hapana. Ingawa kwa miaka ya karibuni tukiwataja ambao wameondoka hapa, angalau kuna standard ya wachezaji ambao walikuwa wanakuja, so nasema sasa inabaki sasa mbinu za kocha mwenyewe. Kuna wakati kocha amefeli kimbinu kuwafikisha Simba wakati eneo fulani, amewezeshwa, hajawezeshwa kwa 100%, lakini imefika 75 mpaka 80. Kwa hiyo hata wakifanyiwa maamuzi ya kutimuliwa, kuachishwa kazi, unasema utawala umefanya kitu ambacho ni sahihi, kwa sababu alipewa kila kitu, uwezeshwaji kwenye 80%, lakini huko nyuma kwenye uwezeshaji kidogo ilikuwa tofauti. Alafu iongelee Simba hiyo wakati huo na Yanga ilikuwa kwenye hali gani? Yanga ilikuwa kwenye peak sana na ilikuwa vizuri sana kiuchumi. Nadhani ndio kipindi cha kina Manji, sio?
Yes.
Kwa hiyo ulikuwa wanaweza wanamnunua, unamchukua mchezaji kama Chirwa mpaka milioni 150 mpaka milioni 200, ile anatolewa unachukuliwa. Alafu Simba unakumbuka kipindi kile sio kuna mtegemea ambaye ni Ibrahim Ajibu kwenye mechi za ligi anafanya vitu ambavyo sivyo, anapewa red card. Unategemea fujo umlaumu huyo kocha au makocha? Kwangu mimi hapana. Kwenye historia hapo nasema that is, wakati mwingine historia inaweza kuwa inawahukumu upande fulani, lakini wewe unakuja na kitu cha tofauti. Hiyo haiko hivyo. Mwalimu anakuja na pakeji yake na namna gani ambavyo anatumia rasilimali watu, kwa maana ya wachezaji anawakuta na ambao anaongezewa yeye ni pendekezo lake. Kwa mfano ambaye huyu anakuja anawajua kabisa wachezaji ambao ni anakutajia sifa za wachezaji ambao wanahitaji. Inaweza kuwa hajaangalia ligi ya mabingwa Afrika au kombe la shirikisho, kuangalia kikosi hiki, kuangalia huku kwa mchezaji anaweza kumchomoa, lakini atakupa sifa za aina ya wachezaji ambao.